Pokea Yanga
Ukubwa wa Yanga unajulikana, ni jana tu zimekuja kutoka lenki ambayo moja naweza kusema moja ya nini, moja ya kampuni kubwa tu ambayo inafuatilia nani lenki za timu duniani kwa ujumla, ambayo imetoka takwimu za hapa Afrika, Yanga ikiwa ni klabu namba 3 kwa ubora kwa 22 23. Kwa hiyo ukubwa wa Yanga unajulikana na umeonekana kwa jinsi tulivyopokelewa, vibe kama lote, tunajisemea wenyewe wajanja, vibe kama lote. Yeah.
nyumbani, ugenini kama nyumbani, ndio hii ambayo nataka kuielezea hapa, kwa sababu tumeona kuanzia mnaanza safari Dar es Salaam mpaka mnafika kwenye baadhi ya vituo mpaka mnaingia hapa, shangwe, mashabiki, mapokezi makubwa mno.
Hiyo inafahamika tu, ni msimu uliopita tu ambao Yanga ilicheza finali ya CAF Federation ambayo ilionekana tu pale Kongo, tukafanya mambo yetu pale, tukampiga TP Mazembe. Kwa hiyo ni mwendelezo yani. Yanga nyumbani kama nyumbani, ugeni kama ugenini. Mwisho wa kama vile kauli ya Mandonga yani. Tunapiga mtu yoyote tu yani, tukipiga tumepiga yani. Yeah, kwa hiyo kama tulivyoanza msimu uliopita tunaendelea kule tulipoishia yani. Yeah.
Unaweza kusemaje katika kuelekea mchezo sasa dhidi ya Al Merrikh, mchezo ambao wengi wanadhania ya kwamba Yanga kama wamepata kitonga hivi kukutana na Al Merrikh ambayo wengi wanakuambia ni dhaifu kwa sasa hivi, ligi nyumbani kwao haichezwi kwa sasa hivi, sijui kuna wachezaji wao wanne sijui wali poteza maisha kwenye vita, sijui kuna wengine wameondoka, dhidi ya Al Merrikh hii ambayo inazungumzwa maneno mengi sana na Yanga,
Mpira bwana, ndio maana sasa sisi washabiki wa Yanga tunakoga tunasema yani, kama wananchi tunamfunga kila tunamfunga Yanga ni mbovu, hawatuheshimu ubora wetu tuliokuwa nao Young Africa kwa misimu hii mitatu. Basi tuletee timu ambayo wanasema wao itakuwa rahisi sisi kwamba tukiifunga watakubali. Sisi El Merreikh sio timu ndogo hata kidogo. Historia ya El Merreikh inajulikana katika mpira wa Afrika. Umeona washacheza hatua kubwa tu katika mashindano yani. Kwa hiyo wasimjaji El Merreikh kama timu ndogo, El Merreikh ni timu kubwa. Kwa hiyo mwisho wa siku waje kuangalia kitakachotokea uwanjani na kufungwa kwa El Merreikh sio kwamba atakuwa kaonewa na Yanga. Yanga ni timu bora sana kwa sasa hivi yani. Wewe ujiulize wa kwanza Al Ahly, wa pili Wydad, wa tatu Yanga. Ujiulize kitu kama hicho. Kwa hiyo Yanga ni bora ndio maana yuko pale yani. Kwa hiyo tunamfunga kwa Yanga, anafungwa kwa kustahili kufungwa yani. Anafungwa kwa ubora wa Yanga, sio kwa staili anayote kwamba sijui hajacheza kivipi hadi mpaka anaingia kwenye mashindano, maana timu iko katika misingi ya kimpira. Ndio maana anashika hata mashindano makubwa.
lakini hajacheza mashindano yoyote.
Hilo linawezekana pia, lakini ni ndio ishakuwa hivyo. Sikacheza mechi mbili za hatua za awali, si mashindano pia. Na sisi tumecheza mechi mbili za hatua za awali na mechi mbili za ligi, tofauti yake uko wapi? Kacheza mechi mbili za mashindano, tumecheza mechi nne za kimashindano, umeona? Kwa hiyo bado tutakuwa katika squad ya kupambana, wakipambana watapambana pia. Ikitokea ametufunga Yanga itakuwaje naye? Atasingizia kwamba hajacheza mashindano. Kwa hiyo ni mpira, mpira unacheza katika wakati wa muda wote ule. Yeah.
Unataka kusema kwamba El Merrikh hii ambayo imepoteza wachezaji wake kwenye vita, El Merrikh hii ambayo wachezaji wake wameondoka, kutana na Yanga ambayo wengi wanaamini ya kwamba imejiandaa vya kutosha. Mnaenda kucheza timu ngumu kweli mwananchi, au unataka kujifichia kwenye kivuli gani hapa? Maana wanakuambia Yanga kwenye hatua za mwanzoni huwa mnapata bahati sana kukutana na timu ambazo zina matatizo. Mwaka jana mkutana na Zalan, shida, timu haina kwao, haina uwanja, mechi zote zikapigiwa hapa. Mwaka huu umekutana na Asas ya Djibouti, timu huko uwanja haina, mkapata kitonga. Mwaka huu mnaenda kukutana na El Merrikh tena kwenye raundi ya pili, mnaanzia wote mkiwa ugenini, hamna mwenye nyumbani kwao hapo, wote ugenini, lakini majanga kibao kwenye timu ya El Merrikh. Yanga mna kama kamzizi hivi kwenye hatua hizi.
Sio mzizi. Sio mzizi, na kama kumbukumbu zako ziko sawa, majirani zetu wa Nzala FC, Makolo, kama una kumbukumbu asha kucholewa na Diagosto. Ni timu ndogo sana hiyo kutoka wapi kama sikosei Msumbiji. Kashatolewa na makilikili wa Burkina Faso Jwaneng Galaxy, alipigwa hapo kwa Mkapa hapo. Alikula chuma zake mbili kama sikosei. Chuma tatu alikula hapo. Jwaneng Galaxy ni timu ndogo sana huko wapi huko? Botswana huko. Kwa hiyo mpira bwana sio vita, lakini kwa kauli zingine za mfano ulio hai, mpira ni vita kutokana sasa. Kwa hiyo inabidi haijalishi unakutana na adui wa aina gani. Kwa hiyo unapoenda vitani anatokeza mbele yako wewe chinja, mengine atajulikana baadaye huko. Ya, kwa hiyo Yanga hajulikani kwamba anakutana na Zalani sijui Asasi. Wote ni washinda, simuona wenzetu hapa walambalamba. Wametolewa na timu gani? Hivi kwa hata mchezaji mmoja mmoja wa Azam na wachezaji waliotolewa na wale wachezaji wa kutoka Ethiopia, ni sahihi kutolewa na timu kama ile? Kwa hiyo Yanga ni bora, kwa anafunga yote kwa alikuwa naye mbeleni kwake anapiga tu. Kwa hiyo haijalishi yani utakutana na nani. Watakuja tu wakubwa, sio kwa bingwa. Watakuja tu wakubwa, utaona wanafanya nini na wakubwa. Yeah.
Wakubwa wakina nani ambao unataka wewe klabu bingwa?
Kwani juu pale kwenye msimamo wa timu
Kivuka hapo unakutana na Babe.
ndio nakuza, kwani msimamo uliotolewa jana wa timu bora Afrika ndio ufanana naye Super Al Ahly na Wydad?
Kuna msimamo sana nakwambia ni mtu tu kakaa kajitengenezea. Wewe kwani Yanga inamtoa Chelsea kwenye timu bora takwimu duniani.
Hiyo sio ya dunia, nimekwambia ya Afrika. Sawa eh? Yanga ni bora kwa sababu kwanza hapo awali misimu minne nyuma kwa ubora wa tu wa Afrika tu Yanga alikuwa ni timu ya 77 akiwa kapitwa na Namungo tu. Zilizokuja hivi karibuni zikajaga za karibuni hapa kwa Yanga ni timu ya 17. Kwa hiyo tu ujiulize tu kwa haraka haraka ya CAF hiyo, sio ya watu wa Swaziland, ya CAF Yanga ni ya 17. Kuna point Yanga kazi.
Dede Mwananchi, unataka useme kwamba timu kama Mamelodi Sundowns iko chini ya Yanga, wao hawapo kwenye ile
Umeelewa takwimu nimekwambia kwa msimu wa 22 23.
hii ya juzi, hii ya juzi hii.
Na kwa vigezo na masharti ya bila shaka
Walichokifanya Mamelodi Sundowns
100%. Mamelodi mashindano ya Afrika kafika wapi?
finali
Takuuliza swali nusu finali Yanga kafika wapi mashindano ya Afrika?
tofauti, wanakuambia
Alafu mwisho siku na ubingwa kaja kukosa kwa vipengele tu vya hapa na pale tu, lakini kiuhalisia Yanga kafika finali alafu
shirikisho na klabu bingwa vitu viwili tofauti.
hakuna
Shirikisho wanacheza watu waliofeli.
mpira ni ule ule. Mpira ni ule ule. Wapo waliofeli kuja kuna wakashindwa vile vile. Sasa alikujaga jirani huku akachoma paka moto uwanjani, mwisho siku akatoka.
Eti Yanga iko juu kuliko Raja Casablanca.
100% haja Casablanca hata kufuzu mwaka huu hajafuzu mashindano yoyote. Kwani Yanga asiwe bora? Ya, Yanga bora mzee misimu hii mitatu.
Msafara wa mashabiki kuingia hapa Rwanda, Juma Dede, mwitikio uliotokea kwa mashabiki una kipi cha kuzungumzia?
Kwanza haijawahi kutokea Rwanda yani. Msafara kama ulioingia basi 16. Wenyewe wanapinga wanakwambia ile sio basi ni Costa. Da, kweli sisi Yanga tunashtua dunia kwa ujumla. Zimeingia basi 16, wenyewe wanakwambia sio basi ni Costa. Sasa Costa ni nini?
Si Costa?
Costa ni nini? Na basi ni nini?
Kwani wanakuambia wao wanategemea mabasi yale ya makubwa yale.
Kwa hiyo Costa hizi sio basi.
Si daladala zile.
Ah, sio daladala. Kwani hakuna daladala mambo mibasi midaladala? Za kwenda Morogoro hapo si basi vile vile.
Na Simba wanakwambia zile ni daladala kama za kwenda Gongo la Mboto.
Sisi tumetingisha hapo, kaangalia wao wameenda na miloli yao Zambia huko. Lori za kubebea ng'ombe.
Wanakwambia yale mabasi mawili ya Simba ni sawasawa na zile Costa 8 za Yanga.
Sasa kileta dabi kama tunarudi kwenye mafanikio tu. Sasa wakienda kwenye dabi ya Costa hatuwezi kokote kule yani. Tumemiss kwanza ile dozi yani. Kwa hiyo tumekuja Rwanda hapa, kimeonekana kilichoonekana hapa, watu wameingia kwa fujo kubwa tu, vibe la kutosha kama nilivyokuambia hapo awali. Ya tumepokelewa kwa kishindo yani. Hapa kwetu vile vile. Si unajua tena si majirani. Ya.
Bwana, huyo ni Dede Mwananchi nilikuwa nikizungumza naye kuelekea katika mchezo dhidi ya El Merreikh. Tubadilishe story au sio?